Msikilizaji wangu na mtazamaji wangu kwenye kipindi kizuri tena hichi cha kukuletea ujumbe wa neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana, na ninaamini kwamba umekuwa na wakati mzuri na umekuwa na Jumatatu nzuri yenye baraka na yenye mafanikio. Acha tuombe kwa ajili ya neno la Mungu. Baba, katika jina la Yesu ninasema asante Mungu kwa ajili ya wakati huu. Ninalibariki jina lako e Mungu kwa kuwa ni mwema. Asante Mungu kwa kila mtazamaji na msikilizaji ambaye ananitazama na kunisikiliza siku ya leo. Ninaomba Mungu uliye hai katika jina la Yesu, nipe kibali ndani ya moyo wa kila moja, ili neno nitakaloenda kusema na watoto wako liweze kuwa neno la baraka, liweze kuwa neno la kuwajenga, liweze kuwa neno la kuwainua. E Mungu, ninakushukuru kwa sababu ninaamini kwamba hakika unaenda kutenda jambo jipya juu ya watoto wako. Wewe ndio Mungu umetuweka watumishi wako kwa ajili ya kusema na watu wako. Sisi ni kama vyombo tu, lakini wewe ndio unaweza kutenda makuu katika maisha yao. Baba, ninaomba ukakutane na kila mmoja ambaye atakayeshiriki katika kipindi hiki. Mkono wako wenye nguvu na wenye mamlaka uweze kutenda makuu kwa namna pekee. Kwa jina la Yesu wa Nazareti, Mungu, ninaalika Roho yako Mtakatifu aweze kunitumia kama chombo chako. Asante Mungu, nikiamini wema wako utaenda kuonekana sana wakati huu, na ninaamini Mungu utanitumia kwa viwango vya ajabu. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ninaenda kuomba na hata kuamini, tuseme amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Okay, ninayo furaha sana kukushirikisha neno lile ambalo Mungu ameweka ndani ya moyo wangu niweze kusema na wewe. Na kama vile unavyoona katika ujumbe wetu katika kichwa cha habari kwamba Mungu ataliviringisha jiwe la adui zako. Na tumeangalia kwenye hiyo Mathayo sura ya 27 mstari wa 63 mpaka 66 na ile Mathayo sura ya 28 sole hapo imeandikwa 19, lakini kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa tisa. Nadhani hapo kuna kitu kimemisi, kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa tisa kwamba Mungu ataliviringisha jiwe la adui zako. Maandiko yanatuelezea kwa habari ya wale Mafarisayo ambao waliweza kumsulubisha Yesu na waliweza kumuua, waliweza kufanikiwa kuona kwamba wamemaliza kila kitu. Baada ya muda walisema kwamba tumegundua na tumekumbuka ya kwamba yule mjanja, yani Yesu, kwamba alisema baada ya siku 3 atafufuka. Kwa hiyo agiza kaburi lilindwe salama ili wanafunzi wake wasije wakamuiba, na halafu ule uzushi wa mwisho utakuwa ni mkubwa kuliko ule wa kwanza. Mfalme akawaambia kwamba si mnao askari? Nendeni mkalilinde kaburi salama kadiri muwezavyo. Wayahudi wakaenda kuweka ulinzi, wakaenda kuweka jiwe na wakapiga muhuri lile jiwe kuhakikisha kwamba kila neno lisibadilike katika yale ambayo yaliyonenwa yaliyokubaliana. Kwa hiyo ni kujua ya kwamba Yesu Kristo hataweza kutoka kwa namna yoyote ile mahali pale kwenye kaburi. Umeona? Ni kwa sababu mbinu ya maadui wanataka wahakikishe kwamba hutoki mahali pale ulipo. Wapo maadui ambao wanataka usitoke mahali pale ulipo, na wanafuatilia nyendo zako, wanafuatilia mafanikio yako, wanafuatilia ndoa yako, wanafuatilia watoto wako, na wanafuatilia kwa nini? Wanataka wahakikishe kwamba hutoki kwenye biashara yako, hutoki kwenye ndoa yako, hutoki kwenye elimu yako, hutoki kwenye chochote unachofanya, wanataka usitoke. Na ndio maana hata kwa kawaida tu, hata mitaani tu, wewe ukiwa na umepiga hatua fulani, utakuta wengine unaona kama wanacheka, lakini mioyoni mwao wanaumia sana. Kama uliwahi kuona watu aina hiyo kwamba unapopiga hatua yani hata wanaweza kukwambia hongera kwa mdomoni, wanakupongeza hongera, lakini ndani ni kinyume na kile anachokuambia hongera. Wameumia kuona kwa nini huyu mtu amejenga, kwa nini huyu mtu ameolewa, kwa nini huyu mtu ana ofisi nzuri, amepata kazi nzuri, kwa nini huyu mtu maisha yake hayana shida, hayana tabu ya aina yoyote. Kwa hiyo wanasikia kuumia. Kwa sababu gani? Kuna jiwe walikuwekea, sasa wakaona umetoka kwenye lile jiwe. Kwa hiyo wanasikia kuumia na wanataka waendelee kukukandamiza pale kwenye kaburi ambalo walilokuwekea, waliokuchagulia kwamba ubaki hapo. Kuna watu wanategemea kuona miaka nenda rudi, wewe unabaki pale pale.
Iwe mwaka huu, mwaka ujao, yani wakikutana na wewe wakuone uko vile vile, wakuone maisha yako yako vile vile, waone elimu yako iko vile vile. Unaweza usione kwamba ni kitu kama kinawezekana, lakini kipo sana. Inawezekana labda hujachunguza, hujafuatilia, hujajua, lakini kiukweli kabisa kuna watu wanafuatilia maisha yako kwa ukaribu sana. Unakula nini, unakunywa nini, unavaa nini, wote wanafuatilia, wanataka wajue, wanataka waelewe kwamba unakula nini, unavaa nini, unaishi vipi, unafanya kazi wapi, una kipato gani, una mshahara gani, unajenga ama hujengi, una kiwanja ama huna. Vyote wanafuatilia ili wakuwekee jiwe. Umeona, ili usitoke mahali pale ulipo. Lakini nina habari njema mchana wa leo. Yuko Mungu awezaye kuviringisha jiwe la watesi wako. Unaweza kuona maisha yako hayasongi, maisha yako yamekaa mahali pale kwa muda mrefu. Unajitahidi, unafanya kazi, unapata fedha, lakini huwezi kufanya maendeleo ya aina yoyote. Na ni kuonyesha ya kwamba kuna jiwe ambalo linazuia wewe usipige hatua. Kuna kikwazo katika ulimwengu wa roho kinazuia usipige hatua, na ndio maana unabaki mahali pale ulipo. Lakini ninazo habari njema ya kwamba yuko Mungu awezaye kuliviringisha jiwe, na hilo jiwe litakapoondoka, hakika maisha yako hayatabaki kama vile yalivyokuwa. Ni jambo la kawaida tu kuona watu wengi, kuona mtu labda maisha yako yamebaki katika eneo fulani, ukahisi tu ni hali tu ya kawaida, ni jambo tu la kawaida. Nataka nikwambie, hata kama gari, ukiona gari inatembea, baadaye ikafika mahali inaserereka, haiendi mbele wala irudi nyuma, inaserereka, basi elewa kuna kitu kimekwamisha hiyo gari isiweze kwenda mbele. Na wewe unapoona maisha yako yanaserereka, maisha ya kiroho, maisha ya kimwili, maisha ya kiuchumi, maisha ya ndoa, maisha ya watoto wako, elimu yako, ukiona inaserereka, elewa kwamba kuna kitu kimekwamisha. Unajua watu wengi huwa wanachukulia kila kitu ni chepesi sana, lakini kiukweli kuna kitu kinakufanya ustop, ukamatwe eneo fulani na usitoke. Umeona? Sasa iko kitu ni jiwe la adui, na ndio maana nimesema kwamba iko nguvu ya Mungu iwezaye kuondoa jiwe la adui. Hata kama adui ameweka jiwe ili usitoke mahali pale ulipo, lakini Mungu tunapomtumaini mimi na wewe, tunapoliitia jina lake, Mungu anaweza kuliondoa jiwe lile ambalo adui ameliweka. Wale Wayahudi walipoweka lile jiwe, walitaka kudhibiti kwamba Yesu asitoke pale kwa gharama yoyote. Kuna maadui ambao wanaweka jiwe na wanataka kukuhakikishia usitoke mahali pale ulipo. Wanatumia kila njia, wanatumia kila nguvu, wanatumia kila maarifa, wako tayari hata kutumia fedha kiasi chochote kile, kiasi chochote kile, ili wewe ubaki mahali pale ulipo. Wako tayari hata kukuzushia kesi, hata huna makosa wakakuzushia kesi, ili mradi wakuzuie usitoke mahali pale ulipo, uendelee kukaa mahali pale ulipo. Lakini nataka nikwambie, yuko Mungu awezaye kuondoa jiwe. Wewe kwa nguvu zako huwezi kuondoa jiwe, lakini yuko Mungu anaweza kuondoa jiwe lile ambalo adui ameliweka. Adui ameliweka ili ukandamizwe lile eneo. Andiko anasema kwenye ile Mathayo tuliosoma sura ya 28 1 mpaka 9, Biblia anasema siku ya saba ilipoisha Sabato na siku ya kwanza ya juma ilipopambazuka, wale wanawake walienda kuliangalia kaburi, na walipofika pale kukawa na tetemeko kubwa. Swali la kujiuliza, kwa nini tetemeko lisianze kabla ya wale wanawake kufika pale? Lakini mpaka walipofika ndio tetemeko likaanza. Ni kwa sababu Mungu alitaka kuthibitisha kwamba awe na mashahidi. Wale wanawake ni mashahidi ambao waliomwamini Yesu. Kwa hiyo alikuwa anahitaji mashahidi ambao watakaoshuhudia tendo la Mungu. Unajua wale maaskari pamoja tetemeko limetokea, wakitoka pale, kwa sababu ni wana roho ya shetani, hawawezi kusema Mungu ndio aliweza kuleta lile tetemeko. Umeona, wataongea uongo. Na Biblia inasema mahali pengine wale walinzi walipewa fedha baada ya Yesu kufufuka, wakatangaze kwamba Yesu hajafufuka isipokuwa wanafunzi walimuiba. Wakatangaze uongo, wafiche ule ukweli. Na ndio maana Mungu alisubiri mpaka mashahidi wake.
Wanafunzi wake wale wanawake walipofika kaburini, ndipo akaanza kutetemesha lile eneo. Biblia inasema kwamba kaburi likafunuka, jiwe likaondoka, na wale walinzi walikuwa wameanguka chini kwa hofu kama wamekufa. Biblia ndivyo inavyosema. Lakini wale wanawake malaika akawaambia kwamba msiogope ninyi, kwa sababu najua mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa, aliyekufa, lakini hayupo hapa. Njooni mpatazame mahali pale alipolazwa. Ni kwa sababu malaika alitaka aweke ushahidi ili hata watu watakapojaribu kueneza habari ya uongo kwamba Mungu hajafanya jambo, kuwe na mashahidi ambao watakaothibitisha tuliona kwa macho yetu kwamba Mungu alifanya kitu. Unajua shetani ni kawaida yake kupinga kila kitu, hata jambo la kweli la Mungu yuko tayari kulipinga, lakini Mungu ana mashahidi wake ambao wanaothibitisha matendo ambayo Mungu anatenda. Ninachotaka kusema jambo gani? Kwamba jiwe la maadui liliondolewa kwa nguvu ya Mungu. Jiwe la maadui lililowekwa limeondolewa kwa nguvu za Mungu. Walinzi ambao adui amewaweka ili walinde kaburi. Kama wewe maisha yako kuna maroho ya mababa na mababu yamewekwa ili yakulinde usipige hatua. Kama ukoo wenu uko umaskini, ubaki maskini. Kama familia yenu imekuwa ya magonjwa, ubaki na magonjwa. Kama familia yenu imebaki ya watu ambao hawakuendelea chochote, wabaki hivyo hivyo. Kuna walinzi katika ulimwengu wa roho wa kipepo ambao wamewekwa ili wakulinde wewe ubaki kwenye hali fulani. Nisikilize vizuri, mtu wa Mungu. Ninalo neno maalum kwako la ufunuo ya kwamba Mungu anaenda kuangusha walinzi wanaokuzuia miaka mingi usipige hatua. Wale walinzi wa kimizimu, walinzi wa mapepo ya ukoo, walinzi ambao wametumwa ili wakulinde wewe katika ulimwengu wa roho. Kuna walinzi ambao ibilisi, mapepo wanawaweka ili kufanya jamii fulani au watu fulani wabaki pale pale miaka yote. Kama lile kaburi lilivyokuwa linalindwa, ndivyo kuna watu wanalindwa. Kila unakokwenda kuna maroho yanakufuatilia. Umeona? Na ndio maana mwingine labda unaajiriwa kazi hapa inaharibika, unaenda unaajiriwa sehemu nyingine kazi inaharibika, unaenda unaajiriwa kazi sehemu nyingine inaharibika, unaanzisha biashara hii inaharibika, kwa sababu kuna walinzi katika ulimwengu wa roho wa nguvu za giza, mapepo na majini, ambao kazi yao kukufuatilia, kuhakikisha unabaki kwenye hali fulani wanayotaka, kama ni ya umaskini, kama ni ya magonjwa, kama ni ya manyanyaso, kama ni ya kutukanwa, kama ni mtu wa kudharauliwa kila wakati. Okay, hao walinzi kazi yao ni kukulinda. Lakini Biblia inasema kwamba kukatokea tetemeko na lile jiwe likavingirishwa na malaika. Jiwe ambaye inayekuzuia usipige hatua linamhitaji Mungu. Linamhitaji Mungu aliondoe. Kwa akili zako huwezi kuliondoa hilo jiwe linalofanya biashara yako isiende mbele, linalofanya ndoa yako isiende mbele, linalofanya biashara yako isiende mbele. Hilo jiwe linahitaji nguvu ya Mungu. Hilo jiwe linamhitaji Mungu aliye hai ili aweze kuliondoa. Inawezekana unapitia maisha ya shida kwenye ndoa yako, kwenye familia yako, kwenye uchumi wako, kwenye maeneo mbalimbali. Hilo ni jiwe ambaye hilo jiwe huwezi kuliondoa mwenyewe kwa sababu ni adui ameliweka, na adui ana nguvu kuliko wewe, na hivyo unamhitaji mwenye nguvu zaidi, Mungu. Inawezekana unapitia hali fulani sio nzuri, hali mbaya sana, hata unatafuta. Unajua, wakati nahubiri hapa, Roho wa Mungu ananishuhudia kuna mtu ambaye unapitia kwenye hali mbaya na unashindwa kujua ni nini ufanye ili utoke kwenye hiyo hali. Hilo ni jiwe, na hilo jiwe huwezi kuliondoa kwa nguvu yako, kwa ujanja wako, kwa usomi wako, kwa maarifa yako, kwa jitihada zako, bali Mungu anaweza kuliondoa hilo jiwe. Ukiamini nguvu ya Mungu, ukiamini uweza wa Mungu, unaweza kuliondoa jiwe. Mchana wa leo nataka nikwambie, Mungu anaweza kuliviringisha jiwe ambalo limezuia mafanikio yako, limezuia uchumi wako, limezuia ndoa yako. Mungu anaweza akaliondoa hilo jiwe iwapo tutaamini pamoja, iwapo tutaamini pamoja, Mungu Anaweza kwenda kutenda makuu kwenye maisha yako. Neno la Mungu linasema ya kwamba yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yote yanawezekana. Inawezekana kuna mambo umetumia akili zako zote na bado umeona hayakuweza kusogea, hayakuweza kufunguka. Huu ni wakati wa kumtazama Mungu. Neno la Mungu linasema kama vile Musa alivyomuinua nyoka jangwani na kila aliyemtazama akawa na uzima, hali kadhalika mwana wa Adamu atainuliwa juu ili kila mtazamaye awe na uzima. Kwa hiyo huu ni wakati wa kumwangalia mwana wa Adamu kwenye maisha yako. Uliangalia matajiri na wenye uwezo, uliangalia watu wenye nguvu, lakini huu ni wakati wa kumwangalia mwana wa Adamu, kumwangalia Bwana Yesu ili aweze kukutoa kwenye hali hiyo, ili aweze kuliondoa lile jiwe ambalo limeweza kuzuia maisha yako kwa muda mrefu. Iko nguvu ambayo inaweza kuondoa lile jiwe ambalo limezingira maisha yako kwa muda mrefu. Mchana wa leo, hebu niruhusu niweze kuomba na wewe ili Mungu aweze kufanya kitu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tazama naomba na kila mmoja ambaye ananisikiliza. Baba, ninaomba mkono wako na nguvu zako ziweze kushuka juu ya maisha yake, na lile jiwe ambalo limezingira maisha ya kila mmoja, kwa jina la Yesu Kristo, ninaalika nguvu yako, ninaalika malaika wako aweze kuliviringisha lile jiwe, jiwe la uchawi, jiwe la magonjwa, jiwe la madeni, jiwe la kila aina ya tabu, kila aina ya kukata tamaa, jiwe la kila aina ya mahangaiko, kwa mamlaka ya jina la Yesu liende kuondolewa, kwa mamlaka ya jina la Yesu liweze kuondolewa, na ukapokea uzima, ukapokea uponyaji, ukapokea ushindi. Wewe ambao umekata tamaa, wewe ambao umechoka, pokea nguvu ya Mungu, pokea nguvu ya Mungu, pokea ushindi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nataka niseme na wewe ndugu yangu mpendwa, kuna kitu Mungu anaenda kufanya. Kuna kitu Mungu anaenda kufanya. Kuna hali fulani umesikia kukata tamaa, umesikia kuchoka sana, umesikia kulegea sana, lakini kuna kitu Mungu anaenda kufanya, na furaha yako ndilo neno ambalo nasikia kukwambia, na furaha yako uliyoipoteza itaenda kurejea tena, utaenda kuchangamka tena, utaenda kujisikia tena katika jina la Yesu. Pokea furaha ya Bwana, pokea amani ya Bwana, pokea nguvu ya Bwana katika jina la Yesu Nazareti. Asante Mungu uliye hai, kwa maana wewe ni Mungu. Ninaamini e Bwana unaenda kutenda mambo makuu na unaenda kutenda mambo ya ajabu kwa kila mmoja aliyeliamini neno lako. Baba, naamini hautamwacha baki kama vile alivyo, na baraka zako zitakuwa juu ya kila mmoja kupitia jina la Yesu. Baba, nimeenda kuomba na hata kuamini, tuseme amen. Mungu akubariki sana ndugu yangu kwa kunisikiliza na kunitazama kwenye kipindi hiki cha Facebook Live. Naitwa Lion Mangole. Kwa mawasiliano yangu zaidi unaweza kunitafuta 0717 52 82 72. Pia unaweza kunipata kwenye WhatsApp. Unaweza ukaniambia, ukanitumia message, ukaniambia mimi fulani bin fulani, na okay, nimekuangalia na tunapenda kuendelea kushare ama kushirikiana zaidi kujifunza na kukaribisha sana. Na pia nataka nikukaribishe kwenye uzinduzi wetu wa kanisa ambalo tunapasua msitu mahali papya kabisa huku maeneo ya Nyantira. Tuko kwenye kata ya Kitunda karibu na Buza kidogo, sio mbali, jiografia yake sio mbali. Kama uko Mwenge, uko Buguruni, uko Kariakoo au uko wapi sehemu nyingine, mahali popote, uwe Vingunguti, uwe wapi, chukua magari ya Buza, umeona, alafu shuka kwa Mama Kibonge, alafu chukua bajaji tu inakuleta hapa Nyantira, umeona, ni karibu sana, ni karibu sana. Okay, na kama unakuwa kule Kariakoo kuna mabasi yanaenda Mwanagati moja kwa moja. Kwa hiyo ukichukua la Mwanagati unashuka kwa Mpalange. Ukishuka kwa Mpalange unaweza ukatembea kama dakika 15 20 tu kufika hapa kanisani. Tutazindua hapa ibada yetu ya kwanza tarehe 30. Ndio ibada yetu ya kwanza tutazindua mahali hapa tarehe 30 mwezi huu huu wa 9. Tumebakiza wiki mbili, lakini mpaka sasa tuko kwenye maandalizi ya kutengeneza sehemu ile ya hema la kukutania. Tuna uhitaji vile vile wa fedha au vifaa vya ujenzi, bati, mbao, nini nini nini, matofali, cement, nondo. Kwa hiyo kama wewe utaguswa na chochote, unaweza hata kutuletea vifaa, sio mpaka pesa.
Au otherwise pia unaweza ukatutumia kiasi chochote kuanzia shilingi 1000 na kuendelea. Unaweza ukatutumia. Unaweza kuona 1000 ni ndogo sana, lakini ni nyingi mno kwenye ujenzi. 1000 inaweza kupata tofali moja. Kwa hiyo utashiriki nasi kwenye ujenzi, lakini kama unacho jambo kikubwa unaweza kutuchangia pia. Kama una kiasi kikubwa unatuchangia pia. Kwa hiyo 0717528272 unaweza kutuchangia. Kifupi tunahitaji fedha sana, na wakati huu kwa kweli ndio sehemu ya kupanda kwenye udongo mzuri. Kama utatutumia fedha tutashukuru, lakini pia ukipenda kuweka kwenye akaunti yetu ya benki moja kwa moja ya kanisa, sababu ni ya matumizi ya kanisa, sio matumizi yangu. Au ukitaka nikupe namba ya mwenyekiti wetu wa kamati ya ujenzi, ninaweza nikakupa, sababu sisi tunachohitaji hiyo fedha ifanye kazi. Hata kama wewe mwenyewe unaweza kutaka kuja kuleta mwenyewe kwa mguu wako, unaruhusiwa. Lengo sisi tunataka tujenge hema hii sehemu mpya kabisa. Tunataka tupeleke injili mahali hapa, watu waweze kumjua Mungu maeneo ya huku. Unajua watu hawajapata injili za kufunguliwa zaidi. Kwa hiyo unaweza ukatusaidia sapota yako yote, na Mungu akazidi kukubariki. Basi niseme mimi nashukuru sana na Mungu akubariki. Naendelea kufuatilia vipindi vyangu ambavyo naendelea kuvirusha hapa Facebook, naendelea kusambaza. Maadamu umeshaona hii ujumbe, unaweza uka share, yani kuna sehemu na click kushare, unaituma tena ikaenda kwa marafiki zako. Hivyo pia utasaidia injili iweze kusikika na watu wengi sana. Naomba pia waalike marafiki zako zaidi wengi, na wewe pia ninakualika ile siku ya tarehe 30, siku ya Jumapili. Tunaanza saa 3 kamili kwa ajili ya kufanya ibada yetu ya kwanza kabisa hapa Nyantira, kata ya Kitunda. Unaposikia Kitunda sio ni mbali, ni karibu mno, ni karibu sana, karibu sana kabisa, wala sio mbali. Kwa hiyo nikukaribishe sana. Okay, mimi niseme Mungu azidi kukubariki na kupatia wakati mwema, na nitaendelea kukuombea, na hata wewe unahitaji maombi zaidi, usiache kukomenti kwenye nini yetu hii hapa. Unaweza kuacha maombi yako au ukanifuata inbox au ukatumia ile simu yangu ili niendelee kukuombea. Na hapa nilipo maana yake niko kwenye ofisi yangu mpya kabisa hapa Nyantira. Yaani nataka kanisa lijahama, lakini ofisi yangu imeshahama. Yaani ofisi yangu imeshahama. Hata kama kwa muda wako tu, kama unataka unione hapa ofisini kwangu, unaweza kuja Nyantira. Ofisi tayari ishahama. Kwa hiyo ni kuonyesha kwamba kilichobakia hapa ni kanisa tu kuhamia, lakini ofisi yangu ishahama kabisa, nishakuwa hapa. Na ninaposema hapa sasa sio ofisi ile ya Yombo Vituka, hapana, ni ofisi ya Nyantira. Niko hapa Nyantira hapa. Ninapoongea niko ndani ya ofisi, ninapohubiri niko ndani ya ofisi yangu hapa. Kwa niseme Mungu akubariki sana na uwe na wakati mwema sana, na uwe na baraka za Bwana pia ziwe juu yako. Asante sana, Mungu akubariki. Bye bye, na tutaonana kwa wakati mwingine. Asante.